Uchumi wa bluu si neno geni kwa sasa kwenye masikio mwa walio wengi, hususan katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Uchumi wa bluu ni aina ya uchumi unaotegemewa zaidi duniani katika kuongeza pato la taifa. Idadi kubwa ya wananchi waishio pwani wanachangia kiasi kikubwa katika uchumi wa dunia kwa takriban ya dola trilioni 1.5 kwa mwaka, huku matarajio yakieleza kuongezeka na kufikia takriban ya dola trilioni 3 ifikapo mwaka 2030 kwa mujibu wa WHO.
Visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba vinazungukwa na maji. Kwa hivyo uchumi wetu lazima uendane na rasilimali zilizoko baharini, na ndio maana ya uchumi wa bluu, kwamba tuzitumie vyema rasilimali zilizoko baharini na sio tuzitumie tu, lakini tufanye matumizi endelevu, maana hutaki kutumia rasilimali hizo halafu zikaisha au zikaharibiwa kimazingira. Unataka uzitumie kwa maslahi au manufaa ya nchi, lakini manufaa ya wananchi, lakini kwa matumizi endelevu.
Zanzibar ni visiwa vilivyobarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali ya mazao ya bahari. Inaaminika kwamba bahari ni moja ya eneo kubwa lenye rasilimali nyingi, lakini bado wananchi wa Zanzibar hawajalitumia eneo hili lipasavyo. Serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ilipoingia madarakani ilikuja na sera ya uchumi wa bluu kwa kuanzisha Wizara ya Uchumi wa Bluu kwa lengo la kuipa nafasi sekta hii kuwanufaisha wananchi kupitia bahari.
Jina langu ni Aboud Suleiman Jumbe, ni katibu mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, na nipo hapa kwa ajili ya utekelezaji wa ajenda ya uchumi wa buluu wa Zanzibar, ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Majongoo bahari pia hujulikana kama jongoo la pwani. Wanyama hawa wanapatikana kwenye sakafu za bahari duniani kote, wakiwa wamegawanyika katika spishi 1717. Nyingi ya hizi spishi zinapatikana katika eneo la Asia, bahari ya Pacific. Majongoo bahari yana mchango muhimu kwenye mfumo wa ekolojia ya bahari kwa kusaidia kuzungusha virutubishi na kuvunjavunja mabaki ya uchafu ya kioganiki baharini.
Ufugaji wa majongoo bahari hapa Zanzibar kabla ya kuja kwa Uviko 19, Zanzibar ilikuwa tayari inasafirisha nje tani 30 za majongoo bahari. Wenzetu wa Madagascar kufikia mwaka juzi walikuwa wanasafirisha tani zaidi ya 50 za majongoo bahari. Lengo letu sisi ni kufikia kiwango hicho. Lengo letu ni kutumia njia zetu endelevu. Tuna bahari ya kutosha, tuna fukwe za kutosha, tuna maeneo ya kutosha, tuna maeneo ambayo bado hayajaguswa ya kilimo cha majongoo bahari, na sisi lengo letu ni kufikia pahala kwamba sisi kama Zanzibar tutaipita Madagascar ndani ya miaka hii mitano kufikia usafirishaji wa tani zaidi ya 55.
Majongoo bahari nayo ni sehemu ambayo imeguswa na mradi wa Swordfish. Kama tunavyojua, serikali yetu ya awamu ya 7 pamoja na awamu ya 8 ilianza kuweka mkazo katika uzalishaji wa viumbe vya baharini. Kwa hiyo katika serikali ya awamu ya 7 kulijengwa kile kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki, kaa pamoja na majongoo kilichopo Betrasi, lakini na awamu ya 8 imekuja kuboresha kile kituo. Kwa hiyo mradi kwa vile ulianza tangu awamu ya 7 mwaka 2016 ulikuwa unatoa mafunzo kwanza kwa wazalishaji wale wanaofanya kazi pale kwenye kituo. Kuna ambao walipelekwa Philippines kwa ajili ya mafunzo ya uzalishaji wa mazao ya baharini ikiwemo majongoo, kaa pamoja na samaki. Lakini vile vile ilitoa mafunzo kwa wajasiriamali. Wapo wajasiriamali ambao wanajishughulisha na ufugaji wa mazao haya walipata nafasi ya kupelekwa China kwa ajili ya mafunzo. Lakini pia mradi ulijenga mashamba darasa. Kwa hiyo tulijenga mashamba madarasa upande wa Uzi, Unguja Ukuu, upande wa Chwaka pamoja na Fukuchani na Mkokotoni pamoja na Tumbatu. Haya mashamba darasa ilikuwa ni mwanzo wa kuwaelewesha wananchi kwamba jinsi gani wanaweza kufanya ufugaji wa majongoo. Kwa hiyo mradi uligharamia hayo, lakini vile vile mradi pia ulileta wataalamu kutoka Madagascar kwa ajili ya kushirikiana na wataalamu wa ndani kuona jinsi gani wanaweza kuboresha ulimaji wa majongoo. Kwa hiyo kwa upande wa mradi umesaidia sana kwenye uzalishaji pamoja na ufugaji wa majongoo ya bahari pamoja na elimu kwa ujumla inahusiana na hii biashara ya uzalishaji wa majongoo bahari.
Tunafanya huu ufugaji katika maeneo matatu. Ufugaji wa kaa tunafanya katika maeneo matatu, katika maeneo ya mashamba ambao ufugaji huu tunafanya ndani ya mikoko. Tunafanya ufugaji wa kaa katika vizimba ambavyo tunafuga kaa katika vizimba ambavyo tunaweka miti, na pia tunafanya ufugaji wa kaa katika maeneo ya mabwawa. Kwa hiyo ufugaji wa kaa hapa Zanzibar unafanywa katika sekta hizo tatu. Tunafuga hawa kaa kutokana na mahitaji makubwa katika soko la nje. Hawa kaa ni bidhaa ambayo inasafirishwa nje ya nchi katika maeneo ya katika nchi za Asia, na huyu kaa koko hapa Zanzibar anaweza kufugwa, kafanyia utafiti, anaweza kufugwa na anaweza kukua vizuri. Kwa maana hiyo tunafuga kutokana na mahitaji ya soko. Kaa moja katika masoko huko tunapouza anafika $30, lakini hapa kwa wananchi hapa soko linaanza katika bei kilo moja 15,000 mpaka 26,000, inategemea na kipindi cha mahitaji katika soko. Soko la kaa kwa sisi wakulima, mahitaji ni makubwa katika watu wanahitaji kusafirisha, na takribani kilo moja kwa hapa Zanzibar inategemea na kupanda na kushuka kwa bei, lakini kaa kilo moja anaweza kafika mpaka 25,000, 22,000, 18,000, 15,000 kutokana na kipindi cha mahitaji, kwa sababu bidhaa hii inapanda na kushuka. Katika maeneo haya matatu ya ufugaji kaa au unenepeshaji kaa, eneo zuri zaidi hii ya kwenye mikoko, kwa sababu tunafuga koko ni rafiki wa mazingira, kwa sababu hatukati mikoko, tunafuga kaa katika maeneo yake ya asili. Na ufugaji huu ni mzuri kimazingira, lakini pia kaa anakuwa haraka zaidi kuliko aina nyingine hizo mbili, kwenye mabwawa na kwenye vizimba. Kwenye vizimba kidogo anachelewa kukua, lakini ukiwafuga katika mazingira yake, kwanza tunahifadhi mazingira, alafu kaa ukifuga katika maeneo haya kwenye mazingira yake anaweza kufanya uzalishaji na pia anakuwa haraka zaidi. Ufugaji huu wa kaa, tangu tunatia vifaranga tunakuwa tunajua hawa kaa tunataka tuwapeleke katika soko gani. Kwa hiyo tunalinda ile uhalisi au uzima wa kaa tangu uingizaji wa vifaranga shambani. Tunatia vifaranga ambao vifaranga wenyewe tunatega katika mikoko. Baada ya kusha kumvuna au baada ya kusha kumlea katika shamba letu au kumnenepesha zaidi ya miezi mitatu, tunamtoa, tunapeleka kwa agent. Pale kwa agent tunaenda kuuza na anatiwa thamani kama grade A, grade B, kila grade ya kaa ina bei yake. Baada ya hapo kaa anasafirishwa. Kaa wa kusafirishwa na kaa ambayo tunafuga sisi tunafuga kitaalamu, manake kaa tangu anaingizwa shambani mpaka anafika China au Hong Kong au nchi yoyote, kaa anatakiwa bado awe mzima. Kwa hiyo hii ina utofauti na ile zamani ya kuvuna tu kaa kwa kutumia mishare au vitu vingine. Ufugaji huu wa kaa tunaingiza au tukitaka kuwavuna tunavuna kwa kupitia madema, kwa sababu tumpate kaa akiwa mzima.
Mwani ni aina ya mmea inayoota na kukua kwenye maji ya chumvi, yaani bahari. Zao hili lina uwezo mkubwa wa kutengeneza na kuzalisha bidhaa mbalimbali, na 90% ya wazalishaji wa zao hili ni wanawake. Kwa takriban miaka 30 Zanzibar imekuwa ikizalisha aina mbili tu za zao la mwani, ambao ni mwani wa kotoni na spinasa.
Hapa Unguja na Pemba kuna kundi kubwa sana la akina mama ambao ni wakulima wa mwani, na tatizo liko vile vile kama wavuvi kwamba hawana elimu ya kutosha ya kuzalisha ule mwani, hawana mitaji ya kutosha na hawana masoko ya uhakika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kundi hili ambalo tukiliwezesha tutaweza kuondokana na umaskini kwao kutokana na mchango mkubwa ambao wao wanauleta kupitia ukulima wa mwani. Mwani ni bidhaa ambayo inatakiwa duniani kote, na hakuna sababu kwa nini waendelee kupata bei ndogo sana, kwa sababu tu hatujaweza kuongeza thamani hapa hapa. Lakini vile vile hakuna sababu kwa nini uzalishaji wao usiongezeke kwa kuwawezesha. Kwa hiyo Tuna kila aina ya mkakati kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kwanza, ambayo itawaonyesha ni mwani wa aina gani wenye thamani kubwa, unalimwa vipi, lakini tuwape mitaji wapate zana zinazohitajika katika kulima mwani.
Kupitia mradi wa SEOFISH, maafisa uvuvi wameweza kuelimisha wakulima wa mwani njia bora zinazoongeza uzalishaji zaidi, lakini vile vile zinazoweza kutunza mazingira, lakini vile vile zinazoweza kuwapa wakulima wa mwani tija katika kilimo chao cha mwani. Kupitia mradi wa SEOFISH tumeweza kutoa mafunzo ya kilimo cha mwani kilichoboreshwa kwa vijiji tofauti hapa Zanzibar, na tunaendelea kuongeza kwa vijiji vingine. Tumefanya tayari vijiji 4 hapa Unguja na 4 Pemba, na tunategemea kufanya vijiji vingine 10 na mpaka tutapomaliza vijiji vyote kuhakikisha elimu hii inawafikia wakulima wa mwani wote hapa Unguja na Pemba.
Soko kuu la dunia hivi sasa duniani kote, ninazungumza capital ya mwani inacheza kunako dola bilioni 13. Lakini ukiangalia hali halisi ilivyo, changamoto mbalimbali, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya kimazingira, ni kwamba wataalamu wanasema kwamba kapitali hiyo hailingani na mapato yenyewe ya mwani ulimwenguni mzima ambayo hayazidi dola bilioni 6 kwa mwaka. Sisi Zanzibar tuna fursa kubwa zaidi. Tunaambiwa ni kwamba ni moja kati ya nchi 10 ulimwenguni ambazo hulima na kusafirisha mwani, lakini tunahitaji kuongeza au kuhuisha mnyororo wetu wa thamani katika swala la mwani kufikia pahala ambapo tunaanza kuzalisha mwani katika maji mengi, mwani ambao unakubalika zaidi sasa hivi wa maji mengi, mwani wa kotoni. Lakini tunaangalia maeneo mbalimbali ambayo sisi wenyewe kama nchi tunaweza tukajitutumua. Na ukiangalia programu yetu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya Uviko 19, mpango wa uchumi wa buluu, ni kwamba haya maeneo ndiyo maeneo ya kipaumbele ambayo yamekuwa yakiipeleka mbele ajenda yetu ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo SEOFISH, lakini vile vile wadau wengine ambao wanapenda kuwasaidia wakulima mwani, imeweza kushirikiana na wakulima mwani katika kuwapa mafunzo ya usarifu wa bidhaa za mwani. Mwani, asilimia kubwa ya mwani unaozalishwa Zanzibar unauzwa kama ukishakaushwa tu kwa masoko ya nje, lakini kwa misaada mbalimbali ya wafadhili mbalimbali wameweza kujifunza elimu ya usarifu na kutengeneza bidhaa ambazo zinaongeza uzalishaji, zinaongeza bei ya thamani ya mwani wao. Mfano bidhaa kama vile unga mwani wa kukaushwa na bidhaa za unga wa mwani, lakini vile vile bidhaa za mafuta na sabuni na bidhaa nyingine ambazo zimeongezewa thamani. Kwa badala ya bei ile ndogo ya kununulia mwani kwa kuwauzia makampuni, wamepata kusarifu mwani huu na kuongeza thamani ya ule mwani na kupata kitu kikubwa zaidi kwa ajili yao.
Changubawe ni eneo la hifadhi ambalo linapatikana katika kisiwa cha Unguja. Eneo hili linalokadiriwa kuwa na urefu wa mita 800 na upana wa mita 230. Eneo hili limekuwa sehemu ya utalii unaovutia wengi wanaokuja kuitembelea Zanzibar.
Hifadhi yetu ya Chabamka ni hifadhi ya mjini, eneo la mjini ambayo imeanzia maeneo ya Mtoni mpaka ukafika maeneo ya Migombani. Ndani yake kuna visiwa maarufu vya Changuu, Bawe, kuna mafungu ya mchanga pia na Kupenda na mengine ambayo kwa ujumla inaifanya kuwa ni eneo ambalo linavutia kwa wageni, lakini pia ni eneo ambalo lina rasilimali kubwa ya samaki. Ukilinganisha na maeneo mengine, eneo la Chabamka ndio msingi mkuu wa wavuvi wetu wa maeneo ya mjini, na ndio eneo ambalo linazalisha samaki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo serikali imeamua kulihifadhi ili kuendelea na Wananchi wawe wanaendelea kupata kipato kutokana na uvuvi. Kwa hiyo hapa kidogo kwenye tunapozungumzia wanyama wa bahari kama nyangumi na pomboo kidogo wamepungua, lakini jitihada hizi ya kulitangaza eneo la kuwa hifadhi, tunategemea baada ya muda mfupi wanyama hao watarudi. Lakini mbali na hao, na tunategemea pia kasa wanaweza wakarudi, kwa sababu sasa hivi hata kiwango cha samaki kimeongezeka sana katika eneo hili kutokana na jitihada zetu za uhifadhi katika eneo hili. Uhifadhi huu wa bahari, kama tunavyojua bahari ina watumiaji wengi. Kwa hiyo uhifadhi huu hauwezi kufanikiwa bila ya wadau wote kuwashirikisha, wadau wa utalii, wavuvi, kina mama ambao wanalima mwani, lakini pia wafugaji wa mazao wa baharini. Bila ya hawa wote kuwashirikisha, hatuwezi tukafika mbali. Kwa mfano, kwenye hifadhi zetu hizi tuna njia mbili ambazo kikawaida tunawashirikisha wananchi kupitia tunaita SFCs, zile kamati za uvuvi za shehia, lakini pia kamati hizi zina kamati tendaji yao tunaita Fisheries Executive Committee. Kamati hii inawakutanisha wadau hasa wavuvi ambao kila shehia anatoka mjumbe mmoja mmoja. Kamati hizi zinakaa zinajadiliana, na sisi kama idara tunazisupport, mikutano yake tunaisupport, ili tu, kwa sababu bila ya wao hatuwezi tukafanikiwa. Serikali haiwezi kama idara ina rasilimali chache za kufanya doria kila sehemu, lakini tunaposhirikisha hawa wananchi tunaweza kuilinda bahari kikamilifu na wao wenyewe wakapata faida.
Hifadhi ya bahari ya Mkondo wa Pemba ambayo inajulikana kama PECCA ina ukubwa wa kilomita 1000 ambayo inaanzia rasi Kigomani na kuelekea Kangani na Kisiwa Panza. Eneo hili la uhifadhi lilianzishwa mwaka 2005 na kuanza kazi rasmi mwaka 2006, lengo likiwa ni kuhifadhi viumbe hai vya bahari vilivyopo katika eneo hilo pamoja na kuweka matumizi endelevu ya maliasili za bahari pamoja na maslahi ya jamii.
Ukanda wa PECCA huu ni ukanda wa hifadhi ya rasilimali, hifadhi ya bahari na rasilimali zilizomo baharini. Sisi tuna kubwa ambalo tunalifanya ni kusimamia kwamba hili eneo lisiharibike, kwa sababu tu lina faida kubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ili kutunza ule ubora wake, ndio maana nikawa linasimamiwa kwa maana ya kutunzwa, na utunzaji huu ni unatunzwa baina ya serikali na kushirikisha wananchi kwa ujumla. Wananchi wanashirikishwa kwa aina tofauti. Moja ni kwamba kumeundwa kamati ambazo zinasaidiana na serikali katika kutunza hifadhi hii ya mkondo wa Pemba. Misali kama sehemu ya hifadhi, kuna vivutio vingi sana ambavyo vinawafanya wageni na hata wenyeji kuja katika kisiwa cha Misali. Misali ukiangalia hata umbile lake kwanza limezungukwa na fukwe ambayo ni kivutio kikubwa cha wananchi. Mzunguko mzima wa kisiwa cha Misali una fukwe nzuri na za kuvutia ambazo haziathiriki kulingana na pengine hali ya hewa, kwamba hali ya hewa imekuja zikazungukwa na uchafu au nini, zote ziko safi katika kila wakati, ni safi za kutosha. Lakini vile vile ukienda kwenye bahari, Misali ina utulivu wa bahari katika eneo kubwa, lakini pia ina matumbawe mengi sana. Misali peke yake kuna matumbawe kabila 55.
Mimi naitwa Abdurrahim Ali Omar, ni kaimu meneja wa Kwanini Foundation ambayo ni taasisi ya tuseme ni NGO ambayo kwa sasa inajishughulisha na uhifadhi wa eneo hili lililopo mbele ya Manta kwa niaba ya kamati ya uvuvi na serikali. Uwepo wa eneo hili la hifadhi una faida kwa pande mbili ama zaidi. Tukianza kwanza kwa jamii, wageni ambao wanakuja kufanya snorkeling pale kwenye eneo la hifadhi huwa wana kiwango ambacho wanachangia. Kwa hiyo kiwango kile kuna kiasi ambacho kinakuwa ni kwa ajili ya management ya eneo, ikiwemo kuwalipa wale walinzi, lakini kuna kiwango ambacho kinakwenda moja kwa moja kwa jamii na kinakwenda kwa mfumo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa mfano kama mlipita kwenye skuli ya Mnarani pale, kuna vyumba viwili ambavyo havijaezekwa. Vile vimejengwa kutokana na fedha ambayo imekusanywa hapa, pamoja na miradi mingine midogo midogo.
Takwimu za kiuvuvi zinaonyesha kwamba uvuvi umekuwa zaidi, yani ile tija ya kiuvuvi imeongezeka zaidi, na hili linatokana na ile hifadhi, kwa sababu kivua samaki wanaongezeka, wanazaliana kwa wingi na wanatawanyika kwa wingi. Kwa hiyo wakitawanyika katika hali kama hiyo, mvuvi anapaswa kuvua, anapata kilo nyingi, na takwimu zinaonyesha hivyo kwamba kila mwezi takwimu inakuwa iko juu zaidi ya kiuvuvi. Hii inasababishwa na hifadhi ambazo zinaendelea katika kisiwa cha Mzimba.
Hapa Zanzibar, sekta ya uvuvi huchangia asilimia 2.6 ya pato ghafi la Zanzibar. Sekta hii hutoa ajira za moja kwa moja kwa watu 200,000, wakati zaidi ya watu 400,000 hutegemea sekta hii ya uvuvi.
Watakuja sehemu ambayo kama mfano hapa kwetu hapa, watakuja kama pale baharini pale, na sisi tunaenda unanunua. Mwingine kwa ndoo moja wewe unaweza ukachukua kwa 15,000, inategemea na hali ya hewa ilivyokuwa. Kama itakuwa upepo mkubwa hata 20,000 inaweza ikafika. Au ukishafika hapa tunapika kwa majiko kama yale pale unavyoyaona. Majiko yetu sisi tunatumia kwa kuni. Alafu kuanika tunaanika sehemu kama hizi kama maturubali nadhani unayaona.
Faida za dagaa kwa nchi, lakini pia kwa mnyororo mzima wa dagaa kwa wananchi. Dagaa lina faida nyingi. Kwanza ni chakula ambacho mtu yote anaweza ni affordable, mtu yote anaweza akakitumia, sio la bei ghali ukilinganisha na vitoweo vingine pengine. Na dagaa kwa sababu ni mlolongo mzima kutoka katika kuvua mpaka kufikia usafirishaji. Kwa hiyo hapo katikati kuna watu wengi ambao wanapata ajira kupitia biashara hiyo ya dagaa. Kwa mfano mvuvi anayevua dagaa na ajira yake, ambaye anabeba dagaa kutoka katika chombo kuleta huku juu pia yeye ni ajira yake. Dagaa likishaletwa juu kuna mtu ambaye anachemsha, kuna mtu ambaye anaanika na mtu ambaye anapima na kushindilia dagaa katika viroba. Lakini pia kuna msafirishaji hapo. Kwa hiyo haikuajiri tu mvuvi bali na wale wote ambao wanasarifu dagaa. Hata hivyo katika shughuli za kuanika dagaa utaona kuna watu wengi wanapata ajira, sio moja kwa moja, lakini pia mfano kama mama ntilie, kwa sababu shughuli za dagaa zinaanza asubuhi mpaka jioni, kwa hiyo watu wanahitaji huduma ya chakula. Kwa hiyo kuna mama ntilie pale wanapata ajira yao kwa sababu ya ile shughuli ya dagaa.
Narejea katika dhana yangu ya value addition kwa sababu hivi sasa Zanzibar mojawapo ya nchi ambazo zinasafirisha dagaa lake katika nchi mbalimbali za ukanda wa jirani. Kwa mwaka hivi sasa, kwa hesabu ambayo ni rafu, ni kwamba kati ya tani zipatazo 40,000 ambazo hivi sasa tunavuna za samaki, ni kwamba tani zipatazo 4,000 za dagaa huvunwa kila mwaka na kusafirishwa kwenda kunako nchi jirani.
Changamoto zipo nyingi sana kwa sababu kwanza sisi wenyewe tunanunua kwa wanaovua, alafu sisi ndo tunakuja kuwauzia ambao watu wanaochukua hapa wakasafirisha. Sasa changamoto zipo kwamba upo uwezekano wale wanaonunua kule, yani dagaa likachanganyika na samaki wadogo wadogo, sasa ina maana likija huku yani linakuwa halipo kwenye ubora.
Likiwa halipo kwenye ubora, hata wale tunaowauzia sisi na wao wanakuwa wana malalamiko yao kwenye swala zima lile pale. Na vile vile unaweza ukaletewa huku likiwa liko zuri, ila ukishamaliza kupika, ukishamaliza kazi yako kila kitu, ikaja mvua. Kwa maana ikija mvua upo uwezekano wa dagaa kuharibika.
Katika uchumi wa buluu, lengo ni kuwasaidia wajasiriamali wa uchumi wa buluu wakiwemo wajasiriamali wa madagaa. Kwa hiyo katika vipaumbele mojawapo ni biashara ya dagaa ambayo inahusika direct katika kukuza huu uchumi wa buluu. Kwa hiyo Wizara ya Uchumi wa Buluu ina mipango maalum na mizuri zaidi katika kuendeleza hii biashara ya dagaa, kwa mfano kuwapatia elimu, vifaa, lakini pia kuwapatia mikopo. Na kuna mipango mikubwa ya kujenga viwanda vya kusindikia na kukausha dagaa.
Wanunuzi wa dagaa kwa hapa kwetu sana ni Wakongo, alafu na Watanzania, ila asilimia kubwa wanakuja Wakongo kuchukua dagaa hapa. Nimejikomboa kwa kiasi kutokana na kazi tangu kuifanya na muda kidogo, kama mwaka hivi, lakini kwa muda huu namshukuru Mungu sana kwa sababu tayari na miliki chombo, nasomesha wanangu na familia, namshukuru Mungu sana.
Kuna nafasi kubwa na nzuri ya kuifanya Zanzibar kuwa na uchumi mzuri pale tu dhana ya uchumi wa buluu itakapofanyiwa kazi kikamilifu. Zaidi ya aina milioni 2.2 za wanyama, mimea na wanyama wengine huishi baharini na 2% ya wanawake duniani hujishughulisha na shughuli za bahari. Uchumi wa buluu ni mkombozi wa uchumi wa Zanzibar.
Kwa kweli safari yetu ya mradi wa SWIOFish au utekelezaji wa mradi wa SWIOFish ilikuwa ni safari ndefu. Ilikuwa ni safari ambayo iliyojaa viashiria ambavyo vilikuwa havijulikani wakati huo, lakini ni safari ambayo imeleta mafanikio makubwa, imeleta matumaini makubwa, imeleta impact kubwa ambayo imetushawishi kuja na programu zetu, ajenda zetu za sasa za utekelezaji wa mipango yetu ya muda mrefu ya usimamizi endelevu wa bahari. Mradi wa SWIOFish umekuja na kitu ambacho tunakiita Blue Diplomacy, diplomasia ya buluu au diplomasia ya masuala ya uchumi wa buluu. Kivipi? Mradi wa SWIOFish umeiweka Tanzania katika ukumbi mmoja na wadau mbalimbali wa kikanda na kimataifa wa masuala ya uvuvi endelevu, wa masuala ya usimamizi wa bahari, wa masuala ya vipi sekta hizi, maeneo haya yanawanufaisha wanajamii. Tufahamu mafanikio yote ya usimamizi endelevu wa bahari, hifadhi ya maeneo ya bahari, uimarishaji wa minyororo ya thamani itategemea na vipi mataifa hayo yanawashirikisha wananchi wake wa kawaida katika mfumo huu. Wananchi wakihisi kwamba wanashirikishwa kwa ukamilifu katika suala zima la usimamizi wa bahari, uvuvi endelevu, mipango, mikakati, sheria, sera, wananchi wao watakuwa ndio kioo, watakuwa ndio kiini cha usimamizi wa bahari na uvuvi endelevu.
Sehemu kubwa ya Wazanzibari ni wavuvi. Kwa hivyo lazima tutengeneze kila aina ya njia tuweze kuwasaidia walio wengi ambao ndio hao wavuvi. Kwa kipindi kirefu Zanzibar imekuwa ikifanya uvuvi mdogo mdogo, kwa maana wananchi wale wavuvi hawana zana, hawana mitaji, hawana soko la uhakika. Kwa hiyo wanavua bahari ndogo, wanapata samaki wachache, wanaridhika, au tuseme ndio maisha yao mpaka sasa hivi, ambayo hayawaondoi kutoka kwenye umaskini waliokuwa nao. Lengo letu ni kufanya uchumi mkubwa unaotokana na uvuvi. Kwa maana gani? Moja, turuhusu ujenzi wa viwanda vya kusarifu samaki, kuchakata samaki ili samaki waweze kuuzwa nje.
Lakini pili, viwanda hivyo viwasaidie wavuvi kuweza kuvua kwenye bahari kuu ili wapate ile malighafi wanayohitaji, lakini na wavuvi wetu waweze kunufaika. Kwa hiyo mpango wetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wavuvi wadogo wadogo. Tunawawezesha kwa elimu, kwa maana ya kuwafundisha ile kazi wanayoifanya. Tunawawezesha kwa mitaji, kwa maana ya kuwawezesha kupata zana za kisasa ambazo zitaweza kufika mbali na kuvua samaki wengi zaidi. Lakini tuwawezeshe kwa kupata soko la uhakika ili mazao yao yale wanayovua yaweze kuwa na sehemu ya kupeleka bila tatizo lolote. Ni mategemeo yetu kwamba mambo haya yakikamilika, wananchi wa Zanzibar ambao wengi wao ni wavuvi wataondoka kwenye ule uvuvi mdogo mdogo, watakuwa wavuvi wa kati na wavuvi wakubwa ambao maisha yao yataweza kubadilika.